Television. We do gospel.
Pole na majukumu, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Kwa nini manabii mnapigwa sana vita?
Biblia ilisema ukiliamini jina la Yesu, kazi alizozifanya yeye namna wewe na zaidi ya hizo utafanya. Kwa hiyo tunafanya zile kazi ambazo Bwana Yesu alituagiza tuzifanye na zaidi. Kwa hiyo upinzani ni lazima.
Lakini mbona watumishi wengine wa Mungu kama wachungaji, wao kwao ni kawaida tu, hawapitii mateso ambayo nyinyi mnakuwa mnayapitia? Kila siku tunasikia mara manabii hivi, mara vile, mara juzi tu hapa mmetukanwa, watu wanawaita nyinyi ni mashetani, mapepo. Kwa nini?
Kama nilivyowahi kurudia kusema, kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha haya hakikosi upinzani. Wako watu watakaopokea neno la Mungu, wako watu ambao hawataelewa, watapokea neno la Mungu lakini hawataelewa. Pia utendaji wa kinabii wakati mwingine haueleweki, wakati mwingine unachanganya, wakati mwingine namna ya watu kupokea utendaji wa kinabii hawaelewi. Kwa hiyo wanaweza wakaongea chochote kuhusiana na huduma ya kinabii. Si kwamba watumishi wa Mungu katika kada nyingine hawakutani na upinzani, na wenyewe pia wana upinzani, labda tu haujaamua kuwekwa wazi. Ninachoweza tu kusema ni kwamba watumishi wa Mungu katika eneo la kitume na kinabii, kama yapo kweli makosa na yapo mambo ambayo yanakuwa ni makosa, yanaonekana yanaharibu ushuhuda wa Mungu, ni wakati wa kutengeneza. Hivyo tu.
Kwa ufupi kabisa, utawezaje kumtambua kwamba huyu nabii sio wa kalama za Mungu na huyu ni wa kalama za Mungu, ili tuweze sisi waumini wa kawaida tuweze kuwatofautisha nyie manabii?
Kwanza kabisa, wewe ambaye unanitazama, unatakiwa uombe Mungu akuongoze ni wapi unapotakiwa kwenda, na zaidi sana amani ya Kristo iamue ndani ya moyo wako. Hiyo tu ndio inaweza kukusaidia, maana kitu chochote ambacho hakitokani na Mungu hakileti furaha na amani. Kama Mungu anakutuma kwa mtumishi wa Mungu, natakiwa ufunge masikio yako na usikilize sauti inayosema na wewe, na ndipo unaweza kuwatambua zaidi sana. Pia matendo ya huyo mtumishi, je, yanamhubiri Kristo? Je, yanaleta baraka na kibali kwenye maisha yako? Mwisho wa siku, mwenye jibu la mwisho la kuamua kuhusiana na unavyoona na unavyopokea ni wewe mwenyewe binafsi.
Umetoka kwenye tour ya kimataifa ya kuhubiri Injili huko katika nchi mbalimbali. Hebu tuambie kwanza, ilikuwaje kwaje kupokea mialiko hiyo na mpaka kwenda huko, na je huduma ilikuwaje huko mpaka umerudi?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu ameanza kunipeleka sasa kimataifa nikihubiri Injili na kufungua watu. Watu wamekuwa wakinifuatilia kama ambavyo nao wananitazama kupitia YouTube, kupitia redio, kupitia media, kupitia hizo vyombo, wakachukua hatua ya imani, wakasafiri kutoka Denmark na wakaja Tanzania, wakafunguliwa, baadaye wakatualika sasa ndio tukaenda kuhubiri Injili. Nimemwona Mungu akijifunua kwa namna ya tofauti sana kwa wale watu. Na kutia moyo na wewe, kila ambacho unakifanya endelea kufanya na ukiamini, na Mungu atakupeleka mbali ya unavyofikiria. Nimeona Mungu akifungua watu, uponyaji wa kutisha, watu wakifunguliwa, watu wakiinuliwa mioyo, na wengine ambao walikuwa hawapokei watoto pia wamezaa. Miujiza ni mingi na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen sana. Katika kipindi cha nyuma sana tuliwasaidia ndugu zetu wa Afrika Kusini katika kugombania uhuru wao, lakini juzi juzi tu hapa kuna machafuko ambayo yametokea kule na wao wameua baadhi ya Watanzania, sijui watu wa Nigeria na wapi. Biblia inasemaje katika hilo? Kwa ufupi kabisa.
Biblia inasema Mungu kwa maana jinsi, naweza kusema hiyo Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini na aokoke. Ni wakati wa Afrika kuungana, ni wakati wa viongozi wetu kukaa mezani na kuweza kutatua matatizo yanayoendelea kwenye nchi, kwenye jamii. Na kila nchi ina historia yake. Historically hiyo nchi ilikuwa na baadhi ya matatizo ambayo yapo tangu zamani, tangu waasisi. Kwa hiyo ni kama ni kitu kinajirudia, lakini mimi namwamini Mungu na naendelea kuomba kwa habari ya amani ya Afrika. Na ninajua Mungu ataenda kuweka mkono wake. Ni adui tu anataka kuharibu amani na wala sio vinginevyo.
Okay, mtu anafikaje sasa kwa Nabii Olivia sasa hivi?
Niko Tanzania, Dar es Salaam, Sinza. Niko Sinza kwa Rem, karibu na Fahari Hoteli, ni mtaa wa Hekima. Ukifika tu ukiuliza naenda kanisani kwa Nabii Olivia, utaona bango kubwa, nadhani unaliona hapo. Utafika kanisani na utafunguliwa na Mungu atahusika na maisha yako. Ziko namba za simu zinapita hapo kwenye skrini, ziangalie. Na najua Mungu anaweza.
Na siku za ibada pamoja na kama labda kuna ibada za katikati ya wiki.
Kuna ibada siku ya Jumatano jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 1, ni ibada ya matendo makuu ya Mungu. Na tuna ibada ya uponyaji siku ya Ijumaa. Lete watu wenye shida na mateso mbalimbali, wagonjwa. Tunafungua watu na ni kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Na siku ya Jumapili ni kuanzia saa